Tumekutana na babu yetu Sir Alex Ferguson hapa chuo cha Stanford Graduate School of Business, chuo cha biashara hapa California. Ferguson alikuja kuongea kuhusu maisha yake, jinsi alivyokuwa kocha ya Manchester United, jinsi yeye anafikiri kuna vitu vingi kufundishwa katika biashara na pia kwenye mpira, and pia kama meneja ya klabu ni meneja ya biashara pia. Alikuwa anaongea kuhusu historia yake hapa, kuhusu jinsi alivyoanza Manchester United, kuhusu jinsi alivyo peleka watu kwenye academy kuwafundisha jinsi ya kucheza mpira bora zaidi. Anasema kila mchezaji unaweza kujua mchezaji mzuri kwa sababu anakuja kufanya mazoezi mapema kuliko wachezaji wote wengine. Alikuwa anataja wachezaji kama Paul Scholes, Ryan Giggs, Cristiano Ronaldo. Alikuwa anasema Cristiano Ronaldo alikuja siku ya kwanza kazini pale Manchester, alisema mimi nitaenda mapema sana leo. Alivyofika mapema, alivyofika uwanja wa mpira mapema, alishaona Ryan Giggs na Paul Scholes walifika mapema kuliko yeye. Kwa hiyo akasema aha, kwa hiyo kufanya kazi bora na kuwa mchezaji bora, mimi lazima nifanye mazoezi. Sir Alex Ferguson alikuwa anaongea kuhusu umuhimu ya mazoezi kwenye kila kitu kwenye maisha yako. Kama wewe ni mchezaji wa mpira, kama wewe ni mfanyabiashara, ni muhimu kujua na kuelewa na kuboresha ile kitu unavyofanya. Alikuwa anaongea kuhusu relationship yake na Cristiano Ronaldo. Anaongea na Cristiano Ronaldo kila wiki kwenye simu. Alikuwa anasema Cristiano Ronaldo ni mtu mzuri sana, yani watu wengi hawamjui jinsi yeye anamjua, na ni mtu ipi anapenda watu sana. Yeye alikuwa na maisha ngumu alivyokuwa mtoto, na alikuwa anaongea kuhusu jinsi babake Cristiano Ronaldo alivyofariki, alivyokuwa mchezaji Manchester United, na jinsi Alex Ferguson amekuwa kama mlezi yake, na akamwambia kama wewe kweli unataka kuwa mchezaji bora duniani, twende tufanye mazoezi. Na hiyo ndio imemsaidia Cristiano Ronaldo, amekuwa mchezaji bora duniani. Alikuwa anaongea kuhusu mara ngapi Cristiano Ronaldo anafanya mazoezi kila siku. Anaamka, anapiga kazi, anapiga kazi, anapiga kazi. Na sio rahisi kuwa mchezaji bora kama yeye. Na tulimuuliza, je, nani ni mchezaji bora, Cristiano au Messi? Na akasema Cristiano. Tukamuuliza kwa nini? Akasema wote ni wazuri, lakini ni heshima kubwa kwa wote kwa kama miaka 6 au miaka 7 mfululizo kuwa mchezaji bora duniani ni kazi ngumu. Alikuwa anatoa mfano kama Ruud van Nistelrooy alivyokuja Manchester United, alikuwa mchezaji mzuri kwa kama miaka miwili mitatu hivi, alafu kashuka. Robin van Persie mwaka moja mbili, alafu kashuka. Lakini mchezaji kama Cristiano Ronaldo au Messi mwaka 6 7 mfululizo unakuwa mchezaji bora, hiyo ni kwa heshima kubwa, na kwa sababu yeye anafanya mazoezi sana, yaani yuko tayari kupiga kazi, na hiyo ndio itamsaidia awe mchezaji bora duniani, ndio maana yuko hivyo. Tukamuuliza, je, unafikiri kuna kitu gani kwenye maisha yako ipo ni muhimu? Amesema malezi ni muhimu sana kwa kila mtu. Nani amekulea kama huna baba au mama, na yule mlezi amekufundisha nini, kwa sababu hizo vitu vinakusaidia. Na yeye alivyokuwa anatafuta wachezaji, alikuwa anaangalia mchezaji na hekima gani, ipi imetengenezwa na huyu mlezi, ipi amepanda mbegu kwenye maisha ya huyu mchezaji. Na alikuwa anajua huyu mchezaji alikuwa bora na huyu hatakuwa bora kwa sababu jinsi anavyokuja kufanya mazoezi pale uwanja wa mpira.
Mwisho tulimuuliza kuhusu njia yake, anataka kwenda wapi sasa hivi. Amesema yeye ni rafiki sana na wachezaji wengi, bado anaongea nao, bado anapenda sana Manchester United, ni timu yake. And mpira inamfurahisha sana. And yeye ni anataka kujua jinsi anaweza kusaidia watu wengine hapa kwenye maisha yake. And so tulikutana naye sisi wanafunzi tulichaguliwa kwenye chuo cha Stanford Graduate School of Business, chuo bora cha biashara duniani, na tukakaa naye tukaongea na Sir Alex Ferguson. Ilikuwa experience nzuri sana, na kushukuru sana kwa hii experience, na kuna maswali mengi aliuliza, lakini naweza kujibu hizo kwa sasa.